Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Dylan, ona. You look nice.
It's a Roma Patrol kupitia Mwendokasi TV each and every day, kama kawa wiz, kama kawa. Mimi naitwa Kide the Best, niko na John Mwonga. Si kila siku ni kuhakikisha tunatembea mitandaoni kuhakikisha tunakupa zile updates mbalimbali ambazo huwa zinajiri kwa mastaa wako, iwe ni kiwanda cha muziki, burudani na kila sehemu pia, iwe ni movies and some kind of stuffs, iwe la tu kiwe kinahusiana na entertainment. And by the way, trending clip ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo tumesema tutakusogezea right now ni kuhusiana na mchongo mzito sana uliopo umesisimua sana hisia za mashabiki, hasa wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz mara baada ya kuonekana video clip akiwa na moja kati ya watoto wake. Unafahamu Diamond ana watoto East Africa, Kenya, Uganda and Tanzania. Huyu mtoto atakuwa wapi? John Monga niko naye kwenye uchambuzi wetu. Of course. Niaje?
Shwari kabisa, yani nimesikia Kenya, Uganda, nikajikuta kwanza mwenyewe naingiwa na hamasa na kwama wapi?
Tanzania. Yeah.
Okay, story imekuwa kubwa sana kuhusiana na Diamond kuonekana na kijana wake ambaye ni Dylan.
Okay.
Dylan wengi wanafahamu kama Abdul, jina lingine aliwahi kupewa na Hamisa mwanzoni kabisa kwamba anaitwa Abdul, baadaye ndo akaitwa Dylan. Namaanisha mtoto wa Hamisa Mobetto leo alikuwa pamoja na baba yake mzazi, namaanisha Diamond Platnumz. Na picha hii ilianza kuwa viral ama video hii ilianza kuwa viral baada ya video ya kwanza kabisa ambayo ilimuonyesha mtoto akiwa anacheza game kwenye simu, afu kuna mikono ambayo ilikuwa inafanana na ya Diamond ikimvisha kofia, pembeni ikisikika sauti ambayo inasemekana ni sauti ya Hamisa Mobetto. Ndipo watu wakaanza kuzungumza huku na kule, huku na kule. And of course naamini na wewe uliona video hiyo na najua ulipata matashtiti ukatamani hem niifanye hii story sasa hivi, lakini ukawa hauna uhakika huyu ni Diamond kweli, huyu ni Hamisa kweli.
Yeah.
Of course baada ya muda mchache video ikaja ikaachiwa tena nyingine kwamba Diamond yuko na mtoto na walikuwa wako ndani ya gari na gari linaendeshwa, lakini kuna mmoja akaniuliza, mnajua hilo gari linaendesha nani?
Ah, no, sasa ndivyo ilivyo pia. Video ya kwanza ilikuwa ikisikika sauti pia ambayo kiukweli kabisa ukisikiliza vizuri inasadikika na kuaminika kwamba ni sauti ya Hamisa Mobetto, na mtoto pia inaonekana ni Dylan, umeona akivishwa kofia na ile mikono ni ya Chibu. Yaani hatuwezi kusema kwamba sio, sababu watu wameweka pose, wame screenshot, kuna baadhi ya watu wameweka kucha ile, some tattoos zinaonekana, umeona, so imekuwa ni kitu. Video ya pili inamuonesha kama alivyosema kwamba wako kwenye gari, umeona mtoto anacheza game, so Diamond anaonekana, na hii inaashiria kwamba kila kitu kiko sawa baina ya Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz. So hatuwezi kusema kwamba walikuwa kwenye mtafaruku, nope. Tunaongelea ule ukaribu na ile reunite wanasema, si ndio hivyo? Kumekuwa na ule muunganiko fulani ambao ni mzuri pia. Na kwa taarifa tu ni kwamba huu muunganiko ama ukaribu wa Diamond Platnumz pamoja na Hamisa umekuwa mkubwa sana na tumeona umevuka mipaka zaidi mpaka kufikia kwenye masuala ya kazi, yani umekuwa umeimarishwa sana. Tumeona kwamba kuna baadhi ya nguo kupitia Mobeto Styles ambazo Hamisa amekuwa akimshonea Diamond Platnumz. Kuna matukio kama la Zuchu Mlimani City alitoa exclusive kwenye red carpet kwamba amevalishwa na Mobeto Styles ambayo ni moja kati ya brand ya nguo ambazo anamiliki Hamisa mwenyewe, Hamisa Mobetto. Na Hamisa pia alimshukuru Baba D, umeona, kwa kuweza kumpa ile tag na nini, umeona, kuweza kumpromote. So ilikuwa ni nzuri pia. Lakini kwenye harusi ya dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz, pia Diamond Platnumz alitoa exclusive nyingine pia one more time kwamba amevalishwa na Hamisa Mobetto kupitia Mobeto Styles. So watu wakasema tayari hii inakuaje na nini. So me for my side ilikuwa ni kitu kizuri kwa sababu ni familia. The way ambavyo Diamond anasema kwamba amevalishwa na mtu fulani, ile inaenda hadi nje ya mipaka ya Tanzania. So watu lazima waangalie ile page kwamba huyu Mobeto Styles ni nani na nini. So ana promote biashara kwa sababu tuende mbele turudi nyuma, huyu ni mtu na mzazi mwenzie, wanakuwa connected by blood. So tena maneno ya wambea wala nini.
Of course mimi naweza nikasema kweli kwa Diamond Platnumz kukubali kumtagi mzazi mwenzie na kumsaidia kibiashara, ile ni kumsaidia. Though anaweza kalitumia pesa nyingi kuvalishwa nguo zile, labda alilipa mamilioni, sisi hatufahamu, lakini kitendo cha kumtagi naweza nikasema kilimpush hata Tanasha Donna kukubali kuvalishwa na Hamisa. Kwa sababu gani? Kama umefuatilia video ya mwisho mwisho kidogo ya Tanasha Donna na baadhi ya vipande vipande kwenye picha, amekuwa akimtagi sana Hamisa Mobetto. Kwa hiyo kama ni familia zinataka ziunganike hivi, yani zinataka ziunganike, yani ziunganike iwe kabisa Familia fulani hivi ile wanaita ambao kunakuwa kuna mke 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 afu na watoto. Kwa hiyo kama wakiungana na kuwepo Tanasha Donna, Hamisa pamoja na Zari the Boss Lady.
Wesa ndo nawaza yani.
Nawaza kwa sababu ni muunganiko mzuri kama Diamond ameweza kufanya mambo yakaenda sawa na Hamisa, kwa sababu tunakumbuka kipindi cha nyuma kidogo washai kufikishana mpaka mahakamani swala la mtoto, na ikawa ni issue kubwa sana kwenye mitandao, kila mmoja akawa anazungumza la kwake, lakini leo tunakuja kuwaona wakiwa pamoja, basi mambo yao wameyasolve na wameweka sawa.
Yeah, ilikuwa
Na mwanamke mwingine ambaye amezaa na Diamond kukubali kushirikiana na mwanamke ambaye amezaa na Diamond tena ni kitu kikubwa sana.
yes.
Sijui kwa mtazamo wako unaonaje?
Mimi najaribu tu kuwaza. Unaweza kukubali kuvalishwa na ex wa mpenzi wako. Yaani unaweza kuwa na ushikaji na ex wa mpenzi wako. Yaani umeshachomoka pale ama ulikuwepo labda afa akaja mwingine mkawa washikaji.
Inategemeana yani tulikuwa tunaishije enzi hiyo. Yeah, inategemeana.
Au kwa sababu kila mtu kaishaachia ngazi, so tupo kwenye life yetu nyingine private, then tunaamua kuachana naye yule.
Kwa wanawake wanaweza kama wote kama vile Hamisa na Tanasha wanaweza inawezekana wakabaki huku na wanaanza kumsema, yani yule mwanaume alikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Unajua wanawake anaweza kukaa ndani wanakuwa wanamsimanga zaidi na zaidi na zaidi, alikuwa anakwama hapa na hapa na hapa, afu wanakuja baadaye wanajigundua kwamba na sisi tulikuwa tunafeli wapi.
Sawa sawa.
Yeah.
So kwa wanawake inakuwa rahisi na inawezekana pia.
Kwa wanaume ndio inakuwa rahisi zaidi. Mimi naweza wewe ukatoka na mpenzi wako ukamwacha, afu unakuja unaniunganishia, wewe mwanangu John, ishi naye.
Na labda kama kwa simpendi. Well, go one night stand man. Yaani kabisa kwangu.
Wanaume ni kitu rahisi sana. Unajua wanaume sisi tuna hali namna gani? Yaani kuna vitu ambavyo hatutakiwi kushare ila waga tuna share.
Share.
Yaani mimi niko unajua Kide unaweza ukawa na shida na hera. Nikakukaushia, mwanangu sina hela.
Yeah.
Ukaniambia John nakuja na mtoto, kwa mtoto mkali nini nini, naomba uniandalie. Utakuta nimekuandalia mapochopocho na kila kitu, lakini ulikuwa una shida na hela nikakwambia sina, na naweza nikakupa na hela ya nauli ya mtoto kuondokea. Kwa hiyo ndio ugundue kwamba wanaume na sisi tuna upendo kama ule wa Diamond na Tanasha na Hamisa.
Au sio?
Unaona mpaka na Hamisa.
Hamisa. By the way, kuna kipindi ambacho Diamond kwenye exclusive interview ambayo amewahi kuifanya aliwahi kumtaja Hamisa kama understanding, yani mwanamke wake katika wote ambaye ni muelewa. Umeelewa? So ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilienda viral sana na watu wakawa wanajiuliza kwamba huenda Hamisa ndo akawa future wife kwa Diamond. Na ndio maana leo clip wakati zinatoka zinatembea sana, nimepitia baadhi ya maoni katika page mbalimbali ambazo zimeweza kupost video ambayo inaonyesha Hamisa na by the way Diamond yuko na mtoto. Watu wanauliza pale chini, ndoa lini?
Lakini nikukumbushe Kide, kwenye kuna mstari mmoja hivi wa Rapture anakuambia kwamba ukiona mpenzi wako anawaambia washikaji zake, wewe wa kike wa kiume, yule mwelewa hana noma, jua unaibiwa.
Yeah?
Ukiona mpenzi wako anawaambia wenzake, yule mwelewa hana noma, jua unaibiwa.
So kuna kipi ambacho unataka kujaribu kuniaminisha?
Of course Diamond alikuwa anadai kwamba Hamisa ni mwelewa.
Yeah.
Kwa hiyo Hamisa anatakiwa ajiongeze.
Umenipa kama kitu hivi naanza kuwaza.
Yaani wewe mpenzi wako akiwa anaambia wenzake bwana Kide mwelewa, unaibiwa babangu.
Inaweza ikawa zile chill yani, hata kama umenifuma yani, nikampa uthamani yule ambaye ni naye, alafu nikakwambia chill kwa sababu nakupenda. Then ile understanding yako kumbe ndio inakula kwako.
Yeah, unakuwa unajua mwenyewe yani unajimaliza. Kwani kujitia mwelewa sana kumbe yani ni upendo ambao umepitiliza, lakini kuna muda fulani unatakiwa unajiwekea mipaka. Mimi nampenda huyu mtu lakini amezidisha hapa bana. Ngoja kwanza nimpe space. Mambo mengine yafuate. Ila kwa hili la Hamisa na Diamond Platnumz mimi naweza nikasema limekuwa ni issue kubwa sana, imekuwa viral kwenye mitandao. Kama umepita kwenye peji mbalimbali za udaku, kwa sababu Tanzania udaku ndo ni kiungo fulani hivi kwenye stori za kila siku. Kwa hiyo kwa Tanzania hiyo issue imekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii ni kutokana na Hamisa kuonekana na Diamond Platnumz. Kuna baadhi walikuwa wanasema kwamba huenda leo viporo vikapashwa.
Mtoto akaacha kidogo. Kaa hapo unywe juisi.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nikawa na wasiwasi hiyo. Kuna wengine akasema ile gari inaelekea wapi? Sio Mbezi kwa Diamond. Mimi sifahamu, lakini ndo mtoto alikuwa naye kama wazazi na ameshaanza kuenjoy mapenzi ya wazazi wote wawili.
Sawa sawa. Hayo mengine bana mimi hayanihusu, lakini mi for Masa inaweza kusema kwamba hongera sana kwa Diamond. Unajua unapofanyia kitu kama kile, kama fanya kwa nia ya mtoto na nini, so vitu vingine pia vinakuwa vinafunguka. Tumeona kwa Zari pia matunda yanazidi kuongezeka, umeona familia inakuwa happy na blessings pia zinakuja kwa wingi. So hata kwa Hamisa nafikiria baada ya mwezi mmoja au wiki tatu nne mbele Anything can happen kutokana na kitu ambacho kinaendelea. So mtoto anapokuwa na furaha tunaweza tukashangaa Mobetto Styles ikatoa kitu kingine tena.
Kabisa. Nakumbuka kipindi cha Hamisa yuko na Diamond ndo tuliona ile ngoma ile ya inaitwaje ile ambayo yuko na, ya Saida ile alikuwa na Rayvanny.
Yeah.
Ngoma ambayo ilikuwa kubwa sana, na kama ulikuwa unafuatilia details mbalimbali, ni ngoma ambayo ilikuwa imefika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kwa Hamisa kuonekana yuko na Diamond, maybe ikaja bonge moja la hits ambayo inaweza ikatutetemesha. Na kama nilikuwa nasikiliza zile stories zetu ambazo ni vitu 10, Diamond alishika namba 1 kwa mwezi huu. Kwa hiyo huenda kwa kuwa na Hamisa akashika namba 1 kwenye vitu vingine tena mwezi unaokuja. Sifahamu, wasubirie tu list yetu ya vitu 10 tena kwa mwezi unaokuja.
Haina noma. Hii ni Roma Patrol kupitia Mwendokasi TV. Hivi ndivyo ambavyo sisi hufanya. Chochote ambacho unataka kushare na sisi, Instagram, Facebook and Twitter @MwendokasiTV, ama hapo chini kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Usisahau hapo chini kulike, kucomment, kushare na kusubscribe @MwendokasiTV. Mimi naitwa Kide the Best, Instagram and Facebook @KideTheBest, KIDE the best, kama neno moja, favorite boy, the MIC killer.
Oye, na naitwa John Mwonga kupitia Instagram, lakini kwa Twitter nafahamika kama John Mwonga J. Basi utanipata kwa kila kitu, lakini cha msingi wasahau kutupata kupitia Instagram page yetu ya Mwendokasi TV.
Yeah, we out.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.